Tu maisha yapo mwanangu, majini wanatumika. Majini wanatumika. Kama Freemason wanaweza kuwatumia majini kishirikina, kama wachawi wanaweza kuwatumia majini kuroga, vivyo hivyo watu wema wanaweza kuwatumia majini. Kupe mfano, kuwatumia viumbe wengine kupata pesa sio haramu. Sio jini tu, kiumbe chochote. Mkristo yoyote duniani anakijua kisa cha kodi alichokuwa anadaiwa Yesu. Mkristo yoyote duniani hawezi kupinga kwamba Yesu aliwahi kudaiwa kodi. Petro akaenda kwa Bwana Yesu, Bwana, kodi imechachamaa mjini, tutafungwa, tutakamatwa. Yesu akamwambia hatuna hela, chukua ndoano kavue samaki. Samaki utakayemvua mpasue ndani, utapata kodi. Lipa ya kwangu na ya kwako. Yesu alikuwa mshirikina? Kalipa kodi kutumia pesa aliyopata kwenye tumbo la samaki? Acheni ujinga bwana, kama hujasoma kaa pembeni.
Tuache ujinga kama hujasoma.
Kabisa, kama hujasoma kaa pembeni, acha ujinga. Yesu kalipa kodi kwa pesa aliyotoa tumbo la samaki. Tena kavua ya Petro, ambia Petro nenda kavue samaki. Petro akaenda kavua samaki hao, akapasua, akapata kodi ya kwake na kodi ya Yesu.
Akaenda karibu.
Kwa hiyo Yesu alikuwa mshirikina? Acha ujinga wewe unayesema hivyo vitu, acha ujinga. Kuwatumia viumbe kwa maslahi inaruhusiwa, ila kwa halali, si kwa haramu.
Kwa maana ya kwamba Yesu alitumia samaki ili kuingiza pesa kwa upande wake.
Sasa mimi nikimtumia jini kuniletea utajiri nakosea wapi?
Hapo naomba niwaachie wahusika wajibu.
Watajibu tu. Yaani hapa hoja zitakuja kila siku na watafika mara watanielewa.
Wahusika naomba wajibu.
Unajua kitu kizuri kinapoanza mwanzoni, watu kama wana elimu nacho watakipinga, lakini mwisho akijua thamani yake watu watakifuata.
Ni kweli, ni kweli.
Najua utafika muda watanitafuta watu, watataka ushauri wangu na watafanikiwa nje ya kumuasi Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Narudia tena, jini unaweza kumtumia vizuri kwa mafanikio.
Sawa sawa.
Jini unaweza kumtumia vizuri kwa mafanikio, ili mradi awe jini mzuri na mikataba ya kisheria ya Mwenyezi Mungu.
Unaweza kumtumia vizuri kwa mafanikio.
Kama majini walimsaidia Sulemani kujenga nyumba ya ibada, itakuwaje haramu? Na msikiti Aqsa na watu waliswalia. Hekalu la Sulemani silijengwa na majini? Ukisoma Wafalme ile iko wazi kabisa na Nyakati wa Pili. Mfalme Sulemani kajenga hekalu kwa kutumia majini. Nyakati wa Pili imesoma. Kristo leo kasoma Nyakati wa Pili atapinga hilo? Kuna vitu tu, tatizo ni elimu. Sasa hawa wanaosema kila kitu haramu, kila kitu haramu, mashehe wao Google.
Ni maisha wao?
Google wanafyatua badala ya kutoa fatwa. Yaani wao kazi kuwatia wao watu midomo yao inawatia watu motoni tu. Fulani anakwenda motoni, mimi nitaenda motoni kwa ujinga wako. Naendelea kufa njaa, mimi mwenzako napeta maisha mazuri. Kwa hiyo mimi niseme tu niwashukuru sana kunitembelea, karibuni sana, mimi nipo. Watu wasiogope. Na wala mimi huduma zangu hazina gharama kubwa, mtu yote anaweza kupata msaada. Nipigie simu 0710 800 400. Hiyo namba yangu private moja kwa moja. Lakini nipigie vitu vya thamani, vitu vya maana. Sio napiga piga simu ili mradi uenda kuuliza ujinga ujinga.
Usipige hivyo vitu vya ajabu.
Na tunataka tusaidiane.
Ni kweli.
Wewe piga tu 0710 800 400. Utawasiliana na mimi moja kwa moja. Hiyo haina msaidizi wangu, hiyo yangu moja kwa moja hiyo. Tukae chini, tushauriane, tusaidiane. Hata unaweza kuja. Leo kuna mtu mmoja nipigia simu asubuhi, "Dokta, mimi nataka utajiri." Nikamwambia utajiri haupati, usijidanganye. Kwanza njoo tukuone nuksi na mikosi vilivyokuzunguka tukuvue, alafu tukusaidie kuwa na kipato cha kati. Kama umaskini umekushika tukufanye uweze kula unachotaka sio unachopata.
Sio unachopata sawa.
Alafu swala la utajiri ije baadaye.
Ije baadaye.
Utajiri Suleimani kashasema Mungu asimpe mtu mwingine baada yake abadan. Kwa watakaobaki watakuwa wao watajiri wa kawaida tu.
Atakuwa matajiri wa kawaida, hawezi kupata tajiri kama Suleiman.
Sasa usilazimishe utajiri wa kama Nabii Suleimani, huko hatuwezi kufika. Asikudanganye mtu. Na nikawaambia eti mtu anaona bango limegongwa kwenye nguzo ya umeme, eti tunajiunga na Freemason, piga simu namba fulani, gharama 250,000.
Hakuna utajiri.
Hata ingekuwa utajiri unatoa kwa milioni 3 3, hakuna mtu maskini. Hata Jamali ungempa kazi angekusanya milioni 3 awe tajiri.
Jamani, angekuwa tajiri sasa hivi singemkuta hapa.
Ala? Nani anaweza kukubali kutafuta kukosa milioni 3 awe maskini? Kila mtu angetafuta milioni 3, hata kwa kuiba, hata kwa kukopa.
Wanaosema wanatoa utajiri kwa 200,000, 500,000, milioni, uongo. Uongo mtupu.
Hakuna utajiri mtaani.
Sijui mimi na Freemason njoo ujiunge, au kwenye mitandao unaona watu wameweka mapicha mle wamevaa makoti eti wanahesabu mapesa matajiri, au mtu yuko mtandaoni kaweka manoti yako pale eti yeye ni tajiri analeta watu tajiri. Uongo mtupu.
Waache kutudanganya.
Uongo mtupu, hakuna hiyo kitu.
Bana, mimi sasa hivi hawanipati tena.
Hivi tajiri utatoa hela zako ziweke mtandaoni?
Uwezi.
Yaani mimi na akili zangu na kwenda kuweka mabandali ya pesa mtandaoni natafuta nini?
Uwezi mambo.
Nisikilize bwana. Mtu mwenye maisha mazuri anaonekana kwa macho tu.
Kweli. Kweli kabisa.
Mavazi yake, si umenielewa? Lala yake, kula yake, maisha yake yanaonekana. Yaani mtu mwenye maisha mazuri ukipishana naye tu unajua mtu ana maisha mazuri. Ukikaa naye tunajua mtu ana maisha mazuri. Huna sababu ya kwenda kuweka pesa mtandaoni. Yaani una Google picha za watu unaunganisha, umekaa nazo mbele pale Photoshop, watu wakuone wewe una hela nyingi. Hiyo michezo inachezwa mtandaoni. Kwa sababu mtandaoni Photoshop mtu anaweza kutengeneza hata uko na demu na hauko naye.
Kabisa.
Sasa kama watu wanaweza kutengeneza, unashindwa kutengeneza mtu anatoa mali.
Natumia hela.
Uongo. Ukitaka kumjua huyo anayetangaza hivyo, nenda kakutane naye mtaani, endesha Corolla mbovu inaharibu mazingira. Puzi mtupu.
Baba, viacha tu tumalizie hapa bana. Leo kuna somo nimelipata, lakini pia kuna watu hawataendelea kuibeba akili yangu. Nilikuwa nikipita kwenye mitandao nikutana na wale watu wanaekaga mabunda ya hela. Nasema kuna watu wana hela jamani. Kuna watu wana hela, kumbe hamnaga, vingine vinakuwaga ni Photoshop tu.
Photoshop zile mwanangu.
Hapo nimeelewa.
Kama mtu anaweza kutengeneza picha yuko na demu anakisi naye, wakati kumbe Photoshop huyu alikuwa huko alikuwa huko, wamebandika vichwa tofauti. Hiyo Photoshop. Hakuna mtu mwenye pesa mtandaoni anaweka pale. Wale wote matapeli watupu wale.
Wanatudanganya. Wanatudanganya.
Yaani wale ni matangazo ya biashara.
Sasa ya biashara.
Yale ni matangazo ya biashara. Kipimo cha kwanza cha mtu anayeweza kukupa uchumi mzuri ni uchumi wake mwenyewe.
Ni kweli.
Haiwezekani mwanangu wewe uanze kuuza yani una duka la mabaibui ya 600,000 600, 500,000, 800,000, mwenyewe unavaa kigauni cha mtumba cha 20,000.
20,000.
Hivi inawezekana kweli?
Laki tano tano vingine vinakuwa.
Hivi inawezekana kweli?
Inawezekana. Hiyo ni uongo, unatudanganya.
Ah, jamani. Basi mnatufanya kawa jinga sisi, na sisi tuna akili timamu kweli. Kuna vitu unaviona kabisa hizi kamba huko mtandaoni watu wanafanya biashara. Eti unamkuta mtu kakaa kaweka mapembe humu, kavaa vinyago na manguo meusi. Sasa mtaalamu, vipi wewe kakaa kwenye kibanda hicho, kibanda chenye kibovu, yani ukilala siku mbili tu unaumwa ngwengwe. Unajua ngwengwe? TB. Vipi wewe? Watu wanajifanya wanatoa masema hapana, mimi ukija hapa na kutibia kwanza, ukienda kufanikiwa ndo unarudi unaniletea hela. Uongo. Toka na uongo wako, toka hapa.
Wasitudanganye.
Teta mambo ya uongo hapa.
Mimi hamnidanganyi tena.
Yani huo ni uongo uliopitiliza. Ehe, unamtibuje huyo mtu bila gharama za kumfanya afanikiwe? Hivyo unaweza kumiliki benzi una milioni 10, una milioni 1, una milioni 100.
Wanasema uongo. Uongo. Uongo.
Tunadanganyana hapa.
Kitu
Unaweza kuishi na huna yani unataka kununua kiwanja una milioni 200, utaishia tu kwenye
wanataka kuishi kwenye nyumba nzuri hata hela ya huna.
ya kupanga huna. Haiwezekani.
Bado unaishi kwenye nyumba ya familia.
Kwenye maisha siku zote ni lazima kutoa. Hata benki ukisikia mtu kakopa milioni 600, hujua ana dhamana ya bilioni 1. Au bado hujanielewa?
Hapo nishakuelewa.
Benki ukisikia mtu kapewa milioni 600, dhamana yake lazima iwe bilioni 1.
Kwa maana ukishindwa kulipa
Sio wewe una dhamana ya milioni 300, benki wakukope milioni 600, wanawazimu. Ukishindwa kulipa, wao hela zao zinarudi vipi? Na zile hela za wateja zirudi kwa wenyewe, na wao wanafanya kazi kwa faida.
sawa sawa.
Sasa usimwambie mtu unampa utajiri na unamdanganya utampa utajiri, alafu hata yeye 200 hana. Alafu mwambie niletee tu hiyo 500,000, utaongea na majini hapa utapata hela. Huyu anatafuta hela ya kula, ana njaa kuliko maelezo, anatafuta hela ya kula, achana naye.